Mtoto mzuri unayotutazama sasa hivi kupitia Kinda ya TBC2. Kama kawaida, mimi ni Aunty Nene. Najua ulinimisi sana sana sana, na najua unatamani kujua leo tunapata mafunzo, michezo na hadithi kutoka shule gani, lakini leo tuna surprises nyingi sana. Kabla sijakutajia shule, lakini pia mimi sitoeleza sana. Leo mambo ni kuona sana kuliko kuzungumza. Nazungumzia Genius Kings School iliyopo Tabata. Na mimi sisemi sana, mimi ni mjumbe tu. Tutakuwa naye Secretary General wa shule hii, na usishangae labda ukategemea ukakuta mtu amevaa suti. No, ni mwanafunzi pengine your age, lakini yeye atatueleza zaidi kuhusiana na shule yake. Mambo vipi mtoto mzuri?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Safina Hussein Taringo.
Ah, Safina. Safina, hapa katika hii shule wewe ni nani?
Mimi ni Secretary General wa shule yetu katika shule ya Genius Kings Nursery and Primary School.
Sawa, Genius Kings Nursery and Primary School. Unaweza ukawaeleza labda those who are eager, hii shule inapatikana wapi?
Hii shule inapatikana Dar es Salaam, tuseme district ya Ilala na mtaa wa Segerea.
Nashukuru sana Safina. So Safina, which grade are you in? Upo darasa la ngapi?
I'm in grade 6.
Sawa sawa, mimi sasa nisiongee sana, nikuachie jukumu la kutuintroducia leo. Wewe ndo unatufungulia, unatuambia what we're going to have here today. Sawa?
Yes.
The platform is yours.
Okay. Today I'm going to talk about our school. Our school how is amazing, and it's in number one school in Tanzania. And that what makes us number one school in Tanzania is we are disciplined, confident, and we are talented.
Sawa sawa, Safina anasema yeye anazungumzia shule yake kuwa ni shule namba 1 Tanzania. Na kwa nini ni namba 1? Kwa sababu wana heshima na wana vipaji na wana kila kitu ambacho kinawafanya wao waweze kuwa namba 1 hapa Tanzania. Sawa Safina, tell us more.
Our school has different academic curricular activities. There is ICT and coding. There is library session, and there are extracurricular activities out of our classes. There is swimming lessons, there is soccer training, and there is music, drama, and dancing. And those all are taught by professional teachers. Our teachers make sure that we are, first of all, our teachers are competent in their career. They make sure that we have good performance in our school. Another thing, our school has multilingual languages. There is Chinese language, there is English language, and Swahili language. And thank you. Welcome to our school.
Safina ametuambia welcome to our school, na mimi nikwambie tu karibu katika Kinda ndani ya Genius Kings School. Kuna mengi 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 sana ambayo utashuhudia, lakini moja kwa moja tuelekee katika mafunzo. Watoto wazuri, leo nina surprise kubwa sana kwa ajili yenu. Unaweza ukafikiri ni surprise gani? Aunty Nene na balaa leo nipo Genius Kings School. Sasa tuenze tukaone surprise yetu ni nini. Pole pole, usipige kelele. Shh, shh, pole pole kama. Pole pole. Announcement. Muona announcement? Please switch off the AC after use. Unaweza ukafikiri kwa nini kuna AC humu ndani? Sasa niwapeleke. Shui! Tada! Surprise! Wow! Watoto katika kompyuta wanatuambia nini? Wanafanya nini leo? Ngoja tujione wenyewe kwa macho. Ala! I say, jamani, hadi raha ujue. Congratulations.
Thank you.
How do you feel?
Good.
Which teacher taught you how to code?
Teacher Getuda.
Teacher?
Getuda.
Okay, Teacher Yetunda.
Yes.
Okay.
Who is going to sit here?
Hello.
Oh.
What's your name?
My name is Junaidi.
Have you coded yet?
Yes.
Let me see your picture. Let me see. Is it this one? Or this? This one? Okay, let us see your picture. Let us see your picture. So beautiful. You like color red.
Yes.
Wow. Congratulations. Clap hands for yourself. Wow. Unashangaa kinachoendelea hapa. Nilikuahidi kabisa na kuletea surprise kutoka Genius King, lakini surprise yenyewe ndio sio surprise tena, kwa sababu nimekwisha kukuonyesha kinachoendelea hapa. Lakini kwa bahati nzuri kabisa, bahati iliyoje, nimekutana na mwalimu ambaye yeye anahusika kabisa na hichi kinachoendelea hapa, na yeye atajitambulisha, alafu atatuambia ni nini hiki kinaendelea hapa. Hello.
Yeah, hello.
Habari yako mwalimu?
Nzuri sana.
Unaitwa mwalimu nani?
Mimi naitwa Mwalimu Steven Elvis.
Okay, nasikia Teacher Elvis, Teacher Elvis, nimemaliza. Unajisikiaje kuwa mwalimu kwa hawa wanafunzi wadogo?
Najisikia vizuri kwa sababu mimi ni mwezeshaji. Mimi ni mwezeshaji tu. Wanafunzi wenyewe kama ulivyoona wanafanya hivi vitu wenyewe. Mimi kazi yangu tu ni kuwawezesha.
Na inamchukua mwanafunzi yeye kuelewa au kujua kufanya hichi kinachofanyika hapa labda kwa muda gani?
Kama hapa tunajifunza jinsi ya kupeleka mouse na kujua jinsi ya kuangalia keyboard na kuitumia. Kwa hivyo tunatumia njia ya mfumo wa mtandao ili kuwasaidia wanafunzi. Kwa hivyo unachukua muda mchache sana kwa sababu wanafunzi wanakuwa tayari wanakuwa na uelewa wa vitu ambavyo tunavifanya. Kwa sababu wanapata mambo kama haya labda kutoka nyumbani, kwenye mazingira. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi sana kuwawezesha.
Na professionally inaitwaje? Ni somo kama masomo mengine au?
Ndio, professional kitu ambacho tunakifanya hapa inaitwa coding, na kwa sasa hivi wanafanya coloring ili waweze kujua jinsi ya ku move mouse, ili baadaye wataanza kuwa introduced kwa kitu tunaita block coding. Baadaye sasa watajua jinsi ya kutengeneza games, watajua jinsi ya kutengeneza websites na vitu kama hizo wakiwa wanaendelea kusoma computer science. Somo hili linaitwa computer science. Yeah.
Computer science, na ni kwa wanafunzi ambao ni wa pre-unit kabisa, na namna ambavyo sasa hivi dunia yetu imekaa kiteknolojia kidijitali zaidi, mimi niwapongeze, naona mmeona mbali sana, ni your steps ahead kwa hichi mnachokifanya. Hongereni sana.
Na tunashukuru sana. So naamini kwamba wakipatiwa skills ambazo zinahitajika as wanavyoendelea kuwa watakuwa vizuri sana, watajua.
Unafikiri labda kuna madhara yoyote? Kwa sababu wazazi wetu sisi enzi zetu wamezoea kwamba mtoto umweke mbali kabisa na hivi vitu, lakini umeona dunia sasa hivi wenyewe they can do wonders. Mimi mwenyewe nimetembea hapa like I'm amazed, ni nini hichi kinaendelea. Unafikiri labda kuna madhara yoyote au wazazi tu encourage waweke watoto pia katika engo hii?
Ndio, hamna madhara. Wazazi wanafaa waweke watoto katika engo hii, kwa sababu sasa hivi ulimwengu wa kidijitali inaenda kwa kasi sana, na ni vizuri sana watoto wakaweza kupewa hizi skills, kwa sababu siku za in future, siku ambazo zinakuja, itakuwa ni tunaishi katika ulimwengu wa 100%, almost 100% digital world. Kwa hivyo ni vizuri wanafunzi ama watoto waweze kupewa hizi skills kwa kiwa wadogo.
Nashukuru sana Teacher Elvis.
Asante sana, karibu.
Asante sana, nimefurahi na hongereni sana.
Asante sana.
Haya, bye. Jamani, karibuni sana katika Kinda, na hiki ndicho kitu ambacho tunakifanya hapa kuhakikisha kwamba unapata mafunzo mapya mengi tofauti makubwa ambayo yatakufanya uione dunia kwa namna inavyoenda kwa siku hadi siku. Mimi ni Aunty Nene, bado niko hapa, usiondoke. Genius King Schools, Tabata kwa Bibi Segerea.
Naam, nina imani umejifunza mengi sana katika mafunzo, lakini bado hujamaliza kujifunza mtoto mzuri, kwa sababu tunaenda katika kipengele kizuri kabisa, kipengele cha hadithi, na leo tutakuwa naye Shangazi Amina pamoja na watoto wazuri wakituambia hadithi ni nini na inatusimulia nini na inatufundisha nini. Lakini pia wewe mtoto mzuri uliopo nyumbani unayo nafasi ya kutuambia umejifunza nini kutoka kwa Shangazi Amina kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na X kama @TBC2online. Pia katika kurasa yetu ya YouTube unaweza ukacomment pia umejifunza nini kutokana na hadithi ambayo anakwenda kutuhadithia Shangazi Amina. Tukatazame.
Kwa majina naitwa Shangazi Amina. Naitwa nani?
Shangazi Amina.
Hamjambo watoto wazuri?
Hatujambo. Shikamoo Shangazi Amina.
Okay. Sasa leo nimekuja na zawadi ya hadithi. Zawadi ya nini?
Ya hadithi.
Wangapi wapo tayari?
Mimi.
Haya, sawa, tuendelee. Hapo zamani za kale kulikuwa na mchwa na panzi. Mchwa na nani?
Na panzi.
Mchwa na nani?
Na panzi.
Mchwa alikuwa hapendi kufanya kazi. Mchwa hapendi kufanya nini?
Kazi.
Ila panzi anajitahidi, anafanya kazi zake, anatafuta chakula, anaandaa na nyumba yake. Panzi alikuwa anafanya nini?
Kazi.
Sawa. Sasa ikafika kipindi kukawa na mvua kubwa. Kukawa na nini?
Na mvua kubwa.
Kukawa na nini?
Na mvua kubwa.
Msimu wa mvua ulipofika, mchwa akawa hana pa kukaa, hana pa kufanya nini?
Kwa kukaa.
Kwa sababu alikuwa hafanyi nini?
Kazi.
Basi mvua ikamnyeshea sana, ikamsumbua sana. Mvua ikafanya nini?
Ikamsumbua sana.
Ikamfanya nini?
Ikamsumbua sana.
Basi maisha yakaendelea, akaona anateseka sana, akaamua kwenda kuomba hifadhi kwa panzi. Akaenda kuomba hifadhi kwa nani?
Kwa panzi.
Kwa nani?
Kwa panzi.
Alipofika kwa panzi akamuomba panzi, ndugu yangu nisaidie, naomba nikae kwako kidogo, mvua ikiisha na mimi nitajitahidi nijenge nyumba yangu. Panzi akamsikiliza na akamkubalia, kwa sababu panzi ana roho nzuri. Sawa?
Ndio.
Tuko pamoja watoto wazuri?
Ndio.
Basi mchwa akawa anakaa kwa panzi, anakula chakula cha panzi, analala nyumbani kwa panzi. Anakula chakula cha nani?
Panzi.
Analala nyumbani kwa nani?
Panzi.
Mvua ilipoisha, mchwa akarudi mtaani kuenjoy maisha. Akarudi wapi?
Mtaani kuenjoy maisha.
Akasahau kwamba kipindi cha mvua aliteseka, akawa hafanyi kazi, hatafuti chakula wala kuandaa nyumba yake, wala kufanya nini?
Kuandaa nyumba yake.
Panzi akamkumbusha mchwa, akamwambia, ndugu yangu, kipindi kile uliteseka, jitahidi na wewe uweze kujiandalia ili mvua ikija uwe na nyumba nzuri na chakula cha kutosha. Hawe na nyumba nzuri na nini?
Na chakula cha kutosha.
Lakini mchwa hakuelewa. Mchwa hakufanya nini?
Hakuelewa.
Akaona kama panzi anampigia kelele. Siku moja mtoto wa panzi akaenda kutembea. Wakati anatembea tembea akaanguka, akavunjika mguu. Akavunjika nini?
Mguu.
Akiwa anaomba msaada, analia mguu unauma, analalamika, akatokea mchwa. Akatokea nani?
Mchwa.
Mchwa akamuuliza, umekuwaje mtoto panzi? Mtoto panzi akamwambia, nimeanguka, nimevunjika nini?
Mguu.
Basi mchwa akamwambia panzi, panda mgongoni kwangu nikusaidie, nitakupeleka wapi? Nyumbani. Kwa nani? Nyumbani kwa panzi. Nyumbani kwa nani?
Panzi.
Basi mchwa akambeba mgongoni panzi akampeleka Nyumbani kwa mama yake. Kwa
Mama yake.
alivyofika nyumbani akamwambia mama Panzi, nimekuta mwanao ameumia, nimemsaidia. Basi mama akamsaidia mtoto wake, akamnyosha mguu, akamshukuru mchwa kwa kumleta mtoto wake wapi?
Nyumbani.
Basi siku zikaenda zikaenda, lakini mchwa bado hajajifunza na hafanyi kazi. Hafanyi nini?
Kazi.
Basi ukafika tena msimu wa mvua kubwa. Mvua nini?
Kubwa.
Mvua nini?
Kubwa.
Mchwa akaanza kuhangaika tena, akahangaika huku na kule, hana pa kulala, hana chakula, hana pa kulala na hana nini?
Chakula.
Akakumbuka kwamba kuna kipindi nilikuwa na shida, Panzi akanisaidia. Kwa hiyo mchwa akaenda tena wapi?
Kwa Panzi.
Kwa Panzi. Alivyofika kwa Panzi akamuomba, Panzi, ndugu yangu, nisaidie unifungulie, mvua inaninyeshea na nina njaa sana. Nina nini?
Na njaa sana.
Basi Panzi kuchungulia dirishani akamuona mchwa. Akamuona nani?
Mchwa.
Akamuuliza, ndugu yangu, bado hujajifunza? Bado hujafanya nini?
Hujajifunza.
Mchwa akamwahidi Panzi, nisaidie leo, sitorudia tena. Nisaidie leo, sitorudia Nitajitahidi nifanye kazi kwa bidii, nitajitahidi nijenge nyumba yangu.
Tena.
Panzi akakataa kumsaidia, akakataa.
Kumsaidia.
Lakini mtoto Panzi akiwa ndani alisikia sauti ya mchwa akiongea na mama Panzi. Sawa?
Ndio.
Akamwambia mama yake, mama, msaidie kwa sababu mchwa aliwahi kunibeba nilivyovunjika mguu, nilivyovunjika
Mguu.
Ikabidi mama Panzi akubaliane na mtoto wake wamsaidie mchwa. Wamsaidie nani?
Mchwa.
Basi wakamsaidia mchwa, wakamfungulia mlango, akaingia ndani. Alivyoingia ndani alikuwa na baridi sana na njaa. Wakamfunika, wakampa na chakula cha kutosha, wakawa wanaishi naye. Lakini mchwa akawa anaambiwa na Panzi, jitahidi sana, msimu ukiisha na mvua ikikatika, huwe unafanya kazi zako, na leo ndo mara ya mwisho kukusaidia. Leo ndo mara ya mwisho
kukusaidia.
Basi mchwa akawaahidi Panzi, akamwambia kwamba kuanzia leo nitaacha uvivu, nitaacha
uvivu.
Kweli msimu wa mvua ulipoisha, mchwa akaanza kufanya kazi kwa bidii. Akaanza kufanya kazi
kwa bidii.
Akaanza kufanya kazi kwa bidii, akaandaa nyumba yake, akaandaa na chakula cha kutosha. Akaandaa na chakula cha kunini?
Cha kutosha.
Msimu wa mvua ulipofika tena, mchwa akawa na chakula kingi na ana nyumba ya kukaa. Ana chakula kingi na nyumba ya kufanya nini?
Ya kukaa.
Kwa hiyo mchwa akawa amebadilika, ameacha uvivu na amekuwa muwajibikaji. Amekuwa
mwajibikaji.
Hadithi yetu imeishia hapo hapo. Mpigieni shangazi makofi. Sawa. Hadithi yetu inatufundisha nini? Nani anaweza kutuambia? Nani anaweza kutuambia hadithi yetu inatufundisha nini? Aya, Maira, inatufundisha nini?
Hadithi.
Inatufundisha nini?
Mtu alienda kupika, alafu alimkuta mchwa, alafu
Mwingine nani anaweza kutuambia hadithi yetu inatufundisha nini? Tuambie mtoto mzuri, unaitwa nani?
Baton.
Shika mic. Unaitwa nani?
Baton.
Shika basi mic Baton. Hadithi, ehe, unaitwa nani?
Baton.
Hadithi yetu inakufundisha nini?
Akili.
Haya, tumpe na huyu huku atusaidie. Mtoto mzuri unaitwa nani?
Jocelyn.
Jocelyn, hadithi yetu inatufundisha nini?
Tabia nzuri.
Tabia nzuri. Mwingine ni nani?
Nani? Unaitwa nani?
Nicodemus.
Hadithi yetu inatufundisha nini? Inatufundisha nini?
Mzima.
Eh?
Mzima.
Mwingine nani anajua? Kwani mchwa alikuwa na tabia gani? Mchwa alikuwa na tabia nzuri? Eh? Haya, tuambie mtoto mzuri.
Mimi naita Elis.
Ehe, hadithi yetu inatufundisha nini?
Hata.
Haya, sawa. Mwingine nani huyu huko atusaidie? Mami Jini. Hadithi yetu inatufundisha nini?
Tuache uvivu.
Tuache nini?
Uvivu.
Waambie wote kwa sauti, hadithi yetu inatufundisha nini?
Tuache uvivu.
Tuache nini?
Uvivu.
Mbona hujatuambia jina lako mtoto mzuri, unaitwa nani?
Jina langu ni Mamigili.
Unasoma darasa la ngapi?
Pre-unit.
Shule yako inaitwaje?
Genius Kids Nursery and Primary School.
Mpigie makofi matatu. 1, 2, 3. Mwingine nani anajua hadithi yetu imetufundisha nini? Nani? Haya, Ruben. Kaka hapo unaitwa nani?
Ruben.
Hadithi yetu inatufundisha nini?
Tabia nzuri.
Tabia nzuri. Tuwe watoto wazuri, tufanye kazi, tuache nini?
Uvivu.
Tuache nini?
Uvivu.
Na hiyo ndio ilikuwa hadithi yetu nzuri kutoka kwa Shangazi Amina. Hivi sasa tukatazame vibonzo kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania, katuni nzuri ambazo zitakuburudisha pia zitakufundisha.
Msitufanyie ukatili. Msitunyanyase. Msituue. Msituchunge ngozi. Msitulawiti jamani. Msitubake jamani. Wadada wa kazi, mnatumaliza jamani. Asante.
Umejifunza mengi sana mtoto mzuri ndani ya Kinda ya TBC2 katika mafunzo, hadithi, michezo pamoja na vibonzo kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania. Na hapa ni Genius Kings School ambayo ipo Tabata Segerea. Mimi pia Aunty Nene nimeenjoy sana sana sana. Yaani michezo kama yote kama hivi tunabembea, wow! Lakini kama ndo kwanza unajiunga nasi umechelewa, ila nikuambie tu ya kwamba marudio yapo. Usiache kutazama Kinda kwa sababu humu unajifunza mambo mazuri mengi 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 sana. Na kama una kaka, dada, ndugu yako, unaweza ukamwambia atufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii ili aweze kuona zaidi katika Kinda mambo tunayowaandalia. Yes, ni Genius Kings School iliyopo Tabata Segerea, na mimi ni Aunty Nene. Mpaka wakati mwingine. Bye.